Ndugu zangu katika imani, leo tupo katika siku ya sikukuu isiyokuwa na mashaka. Isiyokuwa na mashaka, tumefunga siku 30, lakini walillahi alhamdu, mwezi umeonekana katika sehemu mbalimbali duniani. Hata wale waliokuwa na mkanganyiko mwanzoni wakati wanafunga wakaona mwezi haujaonekana, lakini jana umeonekana kwao katika maeneo zaidi ya matatu. Tena uzuri wa bahati, kwenye ile miji ambayo hawana mashaka nayo juu ya upokeaji wa taarifa za mwezi. Mji wa Lamu jana Kenya ni miongoni mwa maeneo ambayo mwezi umeonekana kiuwazi na kwa namna ya uwazi kabisa. Chief Kadhi wa Kenya mwenyewe ametoa taarifa za kuonekana kwa mwezi katika maeneo chungu nzima ndani ya nchi ya Kenya, na kuambia Waislamu wa Kenya kwamba kesho, kwa maana ya leo, ndiyo siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Masikitiko na huzuni iliyo kubwa, wakati tukianza kufunga tuliambiwa, hata ndugu zetu wa Kenya tumewasiliana nao, wanasema mwezi hawajauona. Kwa hivyo na sisi tunaendelea kubakia mpaka siku 30 za Shaabani, halafu tutaanza siku ya Jumapili kufunga Ramadhani moja. Lakini jana imepigwa chenga, wala hatujui kama ni chenga ya mwili, kama ni chenga ya kiakili, ni chenga gani. Hakuna tena habari ya kusubiria Kenya. Na kama ni mitambo ya kutazamia mwezi ambayo watu wamefadhiliwa, Kenya pia wanayo. Na asili ya mwezi hautazami kwenye mitambo, mwezi unatazamwa angani kwenye mawingu. Watu wameuona mwezi jana pasina kutumia mitambo, moja kwa moja kwa macho, na sio watu sehemu moja. Tulikuwa zamani tunasema tuna shirikisho la Afrika Mashariki. Burundi wakachomoka, Uganda wakachomoka, Rwanda wakachomoka, tukabaki Tanzania, Zanzibar na Kenya. Kenya nao wamechomoka. Tunataraji kwa uwezo wa Allah kesho na kesho kutwa hawa wapinzani watarudi. Subirieni, acheni muda utahukumu. Wala watu wasiwe na kinyaa cha kukubali kutubia na kurudi kwa Allah kuwa tushapoteza watu. Ni bora ukatubia leo badala ya kuendelea kupoteza watu kesho na kesho kutwa. Mwezi, ndugu zangu, mwezi ni mmoja, umeumbwa na Allah mmoja. Unaandama mara moja mwezi, hauandami mara mbili. Na nyinyi mmesoma jiografia, elimu ya mazingira haifundishi kuna miezi miwili. Hakuna kiumbe mwezi duniani miwili, hamna. Kiumbe mwezi duniani ni mmoja tu, na unaandama mara moja tu. Tofauti ni katika muonekano, na hii ni kutokana na jiografia ya maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ameumbia miji. Muda mwingine ndugu zangu, muda mwingine tumieni akili, kwa sababu kaburini utaenda peke yako. Ziko klipu zinaruka zinaonesha watu wako kwenye iftari fulani, wanapanga kabisa kwamba sikukuu itakuwa Jumanne, na ni kwa sababu wao ndio wasimamizi wa kutazama mambo namna mwezi unaandama na vipi. Kwa hivyo sikukuu watapanga itakuwa Jumanne. Sasa amkeni, tumieni akili yenu, kwa sababu makaburini mtaenda peke yenu. Kaburini hutoenda na mtu mwingine. Kesho yaumul qiyama utasimama peke yako kwa Allah tabaraka wa taala. Unayehisi ni mpenzi wako atakukimbia. Ndugu zangu, kuna mpenzi kwa mwanadamu kuliko mama yake? Kuna mpenzi kwa mwanadamu kuliko baba yake? Kuna mpenzi kwa mwanadamu kuliko mtoto wake? Allah anatuambia yaumul qiyama ni siku ambayo mwanadamu atamkimbia baba yake, mama yake, mtoto wake, jamaa zake. Ikiwa baba na mama mtoto utawakimbia, hao watu wa mbali kina sisi itakuwaje? Rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ibada hizi mfumo wake Allah ameuweka wazi kupitia kitabu na sunna. Shika hapo, fuata hapo, ni njia sahihi ambayo itakufikisha kwenye kutekeleza ibada zako katika namna iliyo bora na namna iliyo nzuri kabisa. Lakini pia nikisema ni nasaha ndugu zangu kwa viongozi wetu wa serikali kuhakikisha wanasimamia maisha na hali za Watanzania. Mfumuko wa bei katika bidhaa ambao tumeushuhudia kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengeneza mlima mkubwa sana katika maisha ya Watanzania.
Na haya wanayaweza kama viongozi ambao Allah tabaraka wa taala amewapa dhamana ya kusimamia Watanzania kuhakikisha wanadhibiti mfumuko wa bei. Maisha yamekuwa magumu sana, na ukitaka jua maisha ni magumu, tazama mtu mmoja leo aseme mi kesho nitatoa sadaka. Angalia hiyo kesho alfajiri, pengine usiku, hata wengine wasilale, kwenda pigana vikumbo kwenye milango ya mtu huyo kusubiria kupewa hizo sadaka. Unapoona ongezeko la watu wengi ambalo linasubiria ufadhili, tambua naelewa kwamba watu wanaishi katika maisha magumu, kwa sababu mwanadamu ambaye yuko katika maisha ya kujikamilisha hatamani kuishi maisha ya kuomba, lakini anafikia maisha ya kuomba sababu maisha yamekuwa ni mlima kwake. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala awajaze nyoyo za huruma na nyoyo za maono. Viongozi wetu wayatambue na kuelewa haya, lakini wayachukulie hatua ili uwe uwepesi katika maisha ya Watanzania. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim.